Njoo tufunge pamoja na kwa pamoja tutaadhimisha kwenye mkesha wa kufunga mwaka 2021 na kufungua mwaka mpya wa 2022. Usijaribu kukosa ufunuo huu kutoka kwa Askofu Liberty Shirima aliyofunuliwa na Mungu aulete kwa watu wake, ambaye ni wewe unayesikiliza tangazo hili.
Ambacho tutakifanya mwisho wa mwaka huu.
About what we are going to do at the end of this year.
Lakini Roho wa Mungu akanisemesha
But the Spirit of the Lord talked to me
ya kwamba mwaka ujao anataka afungue akili za watu.
that next year He wants to heal the minds of the people.
Kwa hiyo akaniambia nilitakase kusanyiko. Kwa hiyo nimejiandaa kwa ajili hiyo.
Now I am prepared for that.
Ndio maana mipango yetu haieleweki,
That's why our plans are not understandable.
kwa sababu tumemwacha Mungu kwenye akili.
Because we left God in our mind.
Kwa hiyo tutashughulika na hizi akili kumrudia Mungu.
So we will work on our minds going to God.
Labda nikwambie kitu.
Maybe if I tell you something, God.
Neno alikuwako, neno alikuwa Mungu, vyote vilifanyika kwa huyo, wala pasipo yeye hakikufanyika kilichofanyika.
The word was there. The word was God. All we are done with Him. And without Him, nothing else could be done.
Na ndani yake ndimo ulimokuwa uzima, na uzima ulikuwa nuru ya watu,
And in Him was the illness. And illness was the light of people.
na ile nuru yang'aa gizani,
And that light, it shines in the darkness.
wala giza halikuiweza.
And darkness could not comprehend it.
Sasa kwa nini una giza kwenye akili yako?
So why do you have darkness in your mind?
Kwa nini anasema umemkataa kwenye akili yako?
Why have you rejected in Him in your mind?
Ni kwa sababu umelikataa neno lake.
It's because you have rejected His word.
Anasema mtu akinipenda
He says, if someone loves me, he will hold my word,
atalishika neno langu, na Baba yangu atampenda, nasi tutakuja na kufanya makao ndani yake.
and my Father will love him, and all we will come and to do home in his side, in his life.
Kuna makao umeyakosa kwenye akili.
There is something that you're missing in your mind.
Unajua Mungu akikaa moyoni anakuwa ametawala akili,
You know, if God stays in your heart, He will rule over your mind.
anakuwa ametawala mwili wote.
He will rule all over your body.
Kwa hiyo kila uendako utasikia sauti
So wherever you are going, you will hear the voice
ikisema njia ni hii, ifuate,
telling you that you should follow this way.
na utaifuata hiyo njia kwa sababu akili yako inaongozwa.
And you will follow the path because your mind is guided.
Swali ni kwamba kama ungefunuliwa akili yako,
The question is, if your mind could be opened up,
je, neno la Mungu lina upana kiasi gani?
how large is the word of God?
Neno la Mungu lina nafasi kiasi gani?
How big is the word of God having a place in your mind?
Na kama halina nafasi ya kutosha,
And if it doesn't have enough space in your mind, you have left God in your mind.
umemwacha Mungu kwenye akili zako. Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Narudia tena, 2022 ni mwaka wa kutembea kwa ushindi.
I'm repeating again, 2022 is the year of working with success.
Ni mwaka wa
Karibu sana, tuungane pamoja na Mungu akuwezeshe. Amen.